Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Okwi ni miongoni mwa nyota ambaye huenda ataondoka msimu ujao, ambao anatajwa kuwania ama kuwaniwa na Super Sports inayoshiriki ligi kuu nchini Afrika ya Kusini ama South Africa kwa lugha ya Kimombo ama Kisukuma. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana kupitia Dream Online TV niweze kufafanulia kwa kina kuhusiana na taarifa hii ambayo imekuwa na ukakasi wa kina, wengi wakiwa hawajui wapi ni wapi, lipi ni lipi na yepi haswa ni yepi. Inawezekana unafahamu lakini haufahamu kwa kina. Karibu niweze kufungulia kurasa zetu za Dream Online TV. Sasa hapa tayari nimeshachambua kwa kina na nimeziweka sawa sawa kwa ajili ya kuweza kufunga mkanda na kuwa pamoja pia kuweza kufahamu zote. Kimoja cha kufanya kikubwa ni kusubscribe. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu salama ya kupata taarifa zote mbalimbali zinazopostiwa ama zinazowekwa kupitia Dream Online TV. Hii ni sehemu moja tu sahihi. Hii wala haikupi nguvu kubwa sana ya kupambana na mavyombo mbalimbali. Hii inakupa nafasi moja tu ya kuweza kuperuse, ambayo ni sehemu moja tu, Dream Online TV. Simba inajiandaa na mechi ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya TP Mazembe, lakini haijakaa kimya kwenye mpango ambao huo ni usajili mzima. Kutokana na usajili huo, sasa mpango mzima usajili kwa ajili ya msimu ujao ambao wanahitaji kuiboresha zaidi timu yao ya Simba Sports Club, wakati baadhi ya wachezaji wanatajwa kutua Simba msimu ujao wa ligi kuu, lakini kuna baadhi ya wachezaji ndani ya mabingwa hao watetezi wataondoka baada ya kupata madili mengine, huku wengine huenda wakaachwa. Mmoja wa nyota ambaye huenda ataondoka msimu ujao ni Mganda Emmanuel Arnold Okwi ambaye anatajwa kuwaniwa na Super Sports inayoshiriki ligi kuu Afrika ya Kusini. Okwi alisaini mkataba wa miaka miwili akitokea AS Villa ya Uganda baada ya kuvunja mkataba wa mwaka ya timu ya huko Denmark. Sasa mkataba wake na Simba unamalizika mwishoni mwa msimu huu, huku ikitajwa dili lake hilo linakwenda vizuri. Mwaka jana timu ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini nayo ilituma maombi kwa Simba kutaka kumnunua mshambuliaji huyo, lakini waligongana mwamba ama waligonga mwamba uongozi wa Simba kutaja dau kubwa. Simba walihitaji dola za Kimarekani 150,000, zaidi ya milioni za Kitanzania 300. Habari ambazo Dream Online TV imezipata kutoka ndani ya Simba ni kwamba Okwi ambaye ni kipenzi cha wanasimba ni kama amegawa mabosi wake ambao baadhi wanataka aongezewe mkataba mpya, huku wengine wakiruhusu mchezaji huyo kuondoka mkataba wake utakapomalizika. Okwi ana ofa nyingine mezani, lakini imeelezwa kwamba ofa ambayo anaipa kipaumbele baada ya uongozi wa Simba kumchumia ama kumchunia ni Super Sports. Wakati Okwi anatajwa kupata dili jipya South, huku nyuma Simba inataka kufanya mazungumzo ya awali na Ibrahim Ajib na wa Young Dar es Salaam Africans, Obrey Chola Chiro Azam, Jacques Tuyisenge wa Gor Mahia ya Kenya pamoja na Lawrence Kambole wa Zesco United ya Zambia. Wakiwapata hao basi pengo la Okwi kama ataondoka kweli huenda likazibwa. Meneja wa Simba Patrick Rimam amesema masuala ya usajili yote yatakuwa chini ya kocha wao Patrick Ausi Uchebe ambaye ndiye atakayetoa orodha ya wachezaji wa kuwasajili kulingana na mapungufu katika sehemu mbalimbali ndani ya timu yao. Rimam amesema kocha ndiye mwenye jukumu la kusajili kulingana na mahitaji yake, atapendekeza wachezaji wapya na wahitaji na kwa nafasi anayotaka iboreshwe, lakini kuna wale ambao mikataba yao itakuwa imemalizika au wanatamani kwenda kutafuta changamoto timu nyingine, nao tunawapa ruhusa. Simba sasa hivi imefikia mbali, imepiga hatua, ndiyo maana tunacheza robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Usajili ambao tutafanya utakuwa ni siri yetu kwa sura ambazo hazifahamiki hapa nchini kwa wachezaji wanaocheza hapa ndani au wa kigeni. Mwenyekiti wa Simba Swedi Nkwabi amesema bodi ya wakurugenzi inafahamu kuna wachezaji wa kikosi cha Simba na cha kwanza ambao mikataba yao inamalizika, lakini hakuna mchezaji aliyezungumza naye kuhusu mkataba mpya na watafanya pale ambako mikataba yao itafikia ukomo. Nkwabi amesema hakuna mchezaji yeyote ambaye amepokea ofa kutoka kwa timu nyingine. Kwa maana hiyo hakuna mchezaji aliyepewa ruhusa ya kuondoka na kusaini na timu nyingine, kwani wao wamejipanga kuwapa mkataba mipya Hapo baadaye. Okwi ni miongoni mwa wachezaji ambao mikataba inamalizika, hilo lipo ndani ya uwezo wetu na tutalifanyia kazi, amesema Nkwabi. Kwa upande wa Lwandamina ameshtuka na ameshtukia dili wakati vurugu zote ama vuguvugu la usajili likiendelea ndani ya Simba na timu nyingine. Mshambuliaji Kambole wa Zesco United Zambia naye ameweka wazi mipango yake ya kutoa Simba, huku kocha wake George Lwandamina akisema kwamba endapo mabingwa hao watetezi wa ligi nchini watamchukua mchezaji wake litakuwa ni pigo kubwa kwenye klabu yake. Lwandamina ambaye aliwahi kufundisha Young Dar es Salaam Africans ameshtushwa na taarifa za usajili huo baada ya kuwa miongoni mwa watu wanaovutiwa na uwezo wa Kambole. Lwandamina aliambia Dream Online TV kuwa taarifa za mchezaji wake linahitaji Simba zinampa wakati mgumu kuanzia kusaka mbadala wake, kwani mchezaji ambaye ana mchango mkubwa kwenye kikosi chake. Mbona sijui, ni mchezaji mzuri sana, amekuwa na mchango mkubwa katika timu yangu, bado nahitaji kumuona akiendelea kuwa katika kikosi changu. Ameongeza kuwa kama kweli mchezaji huyu ataondoka itakuwa ni hatua nzuri katika maisha yake ya mpira. Kwa upande mwingine, kiungo Clatous Chota Chama aliwahi kucheza pamoja na Kambole akiwa Zesco United kabla ya kutua Simba, amesema kama wakifanikiwa kumsajili nyota huyo itakuwa ni jambo zuri kwao. Lawrence ni mchezaji mzuri na timu yoyote atakayompata itafurahia huduma yake, nidhamu, lakini pia ni mpambanaji wa muda wote anapokuwa uwanjani. Naye mshambuliaji Juma Luzio aliwahi kuchezea Zesco United na Simba ameambia Dream Online TV kama Simba ikimpata mchezaji huyo kipindi hiki itakuwa imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Yule jamaa na kasi ya hali ya juu na hivi sasa yupo katika kiwango kizuri. Kama kweli kimsajili basi itakuwa imepata mtu sahihi atakayewasaidia, amesema Luzio. Kwa upande wake Kambole ambaye yeye mwenyewe alifunguka kupitia Dream Online TV ikamfuata na Kambole mwenyewe na kujua ukweli kuhusu usajili wake ndani ya Simba, amesisitiza hakuna mawasiliano hivyo yaliyofanyika mimi na wao sijawaona, labda kama wameenda moja kwa moja katika klabu yangu hawajanifikia. Ameongeza bado hatima yake katika anaendelea kubaki Zesco United au kujiunga na Simba, kwani bado ana mkataba na timu yake ambayo unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Ndio atafanya uamuzi kama anatua Simba ama klabu yoyote ambayo tayari imetoa ofa, ametuma ofa kwa klabu yake pamoja na yeye binafsi kuweza kutoa katika klabu hiyo na kuweza kuona kwa namna gani kile ambacho kinaendelea kuweza kutimizwa ama kukubalika rasmi na kuanza kufanya kazi moja kwa moja na klabu ambayo itakuwa tayari kufanya naye kazi. Huyu ni si mwingine ni mchezaji kutokea kule Zambia, Zesco United, Kambole, ambaye alitajwa kuweza kujiunga na Simba, ikiwa dili lake pia linatajwa kukamilishwa na kiungo mwenzake ama kiungo ambaye alishia kucheza naye na taifa moja, anamzungumzia Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka, ambaye amekuwa akifanya vizuri katika eneo la kati, huku akionekana miongoni mwa wachezaji pia wenye ubunifu kunako klabu ya Simba Sports Club, ikiwa pia ni chaguo la mwalimu Patrick Aussems kuweza kumleta pale Simba Sports Club. Tusubiri kuona vuguvugu hili la usajili ambalo Simba bado anaenda nalo sambamba, lakini pia klabu mbalimbali zimekuwa zikifanya hivyo, zikiwemo klabu kubwa barani Afrika na nyingine nyingi. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Check na mimi hivyo alafu iwe fresh. Follow Instagram at Dream Online TV, hiyo ndo official page ya kwetu, ambayo hiyo itakuruhusu wewe kuweza kupata taarifa zote bila kikwazo cha aina yoyote ile. Usikwame popote mwanangu, yani ukitaka kupata taarifa zote ni sehemu moja tu, wala usitetereke wala sikulazimishe mtu kuweza kwenda popote. Ni sehemu moja tu inaitwa Dream Online TV. Hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele, lakini usibaki mwenyewe kama binafsi uko na mwadisia mwenzako story mob ambazo tunakupatia kupitia Dream Online TV. Hakikisha unamvuta karibu na kumwelekeza namna ya kusubscribe ama kumwambia subscribe kupitia Dream Online TV. Atakuwa ni miongoni mwa wanafamilia, lakini pia utakuwa haupotezi nguvu kubwa kuweza kumwadisia kuhusiana na taarifa inayoendelea. Hata kama ni taarifa hii inayotoka saizi, inawezekana ukaacha maoni yako na yeye pia ukatamani angeacha maoni yake, lakini pia hakikisha unafanya hivyo, hakikisha naye subscribe na una subscribe na kwa sehemu moja ya familia kubwa sana ya Dream Online TV. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali za kiuchumi, biashara, michezo na masuala mbalimbali yanayohusu siasa na mengine mengi yanayohusu burudani pia.